Kaka, ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Unajua wakati unanipigia simu sikuamini kabisa kwamba hili swala ni kweli. Lakini nilipoingia hapa ndio nimeamini kwa sababu nimeona wako wako pale. Lakini nikwambie kitu kimoja dada, hili swala mimi limenichanganya akili sana. Kinachonivuruga akili ni kwamba huyu Ayubu tulimsamehe, alifanya makosa ambayo hayakustahili kabisa kusamehewa kimsingi. Ila sisi kama familia tulijitahidi katika kila hali. Na mimi nilikuwa mstari wa mbele kuwashawishi nyie ndugu zangu tumsamehe huyu Ayubu. Leo anapokuja kulifanya hili, inawezekana hata hizi lawama zikaniangukia mimi kwamba nahusika kwa sababu nilishawishi kumsamehe. Lakini niwaahidi tu kwamba hili swala mimi nitalifuatilia. Nitamtafuta Ayubu popote pale alipo, popote alipo nitamtafuta. Lakini lengo langu ni kwamba tuite kikao ikiwezekana cha familia mzima, tukae ili tuweze kuangalia Ayubu ana shida gani. Ayubu ana shida ambayo naamini kabisa inahitaji tumsaidie. Shida yake inahitaji msaada kabisa kiukweli. Lakini inawezekana pia kule kumsamehe ndio kuliko mfanya yeye aingie kwenye matatizo haya. Sister, unajua mimi naamini hapa.
Ndio.
Nahisi kabisa kwamba Ayubu ameamua kufanya hili jambo kwa sababu anaamini kabisa kwamba ile nyumba ni ya kwao yeye na mama yao. Sasa ameamua kuchukua sheria mkononi. Kwa sababu unajua kama utakumbuka kwamba hata sisi mama yetu alikuwa na nyumba lakini iliuzwa katika kipindi kile ambacho wao wenyewe walikuwa hai. Sasa leo ile nyumba iliachwa kwa ajili ya familia, ana ndugu zake akina Jeiara, akina Nasoro. Sijui kama unanielewa dada.
Nakuelewa.
Sasa hili swala mimi linaniumiza sana. Tunatakiwa tumtafute Ayubu kwa namna yoyote ile tuweze kuongea naye. Na ikiwezekana hii nyumba iweze kurudishwa iwe mikononi mwetu. Lakini kiuhalisia ile nyumba ni ya familia. Ana ndugu zake hao, wataishi wapi sasa? Kuna kuomba sasa. Tusiliache hili. Tusifumbie macho hili swala. Na tukilifumbia macho hili swala, mimi naamini kabisa kwamba tunaenda kuiharibu hii familia. Yeah.
Ah.
Unaona anachokifanya Ayubu?
Ndio.
Ayubu anakiuka maadili ya familia hii.
Ndio.
Sasa nakuomba wewe, hebu usiyafuate haya anayofanya kaka yako. Sawa?
Sawa.
Lakini pia nikuombe kwamba nyie na mimi tusaidiane kumtafuta Ayubu.
Sawa.
Ninajua katika kipindi hiki Ayubu atakuwa anajua alichokifanya. Na najua mimi lazima nitakuwa namtafuta. Kwa hiyo inawezekana mimi atakuwa ananikimbia kimbia. Kwa hiyo nakuomba tuwe tunamtafuta popote pale alipo. Na mpe ujumbe wangu kwamba nahitaji kuonana naye.
Sawa. Basi sawa, nishakuelewa.
Sawa. Vipi Kasheba yuko wapi?
Hapo kutoka Sheba kaelekea kwenye mizunguko ya kibiashara.
Aha.
Si unajua unahangaika kuweka mambo sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo itakuwa ndio ipo kwa maana hajageuza mpaka dakika hii.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Kasheba nampenda sana kwa sababu anajituma sana yule.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukifuata nyayo zake naamini kabisa utafanikiwa.
Ndio.
Penda sana kuwa karibu naye, unaweza kujifunza mambo mengi sana kutoka kwake.
Basi mimi nimekuelewa blaza.
Hivyo. Na lakini pia akisharudi mwambie kama kuna sehemu mnakwama hivi, msisite kuniambia ili tuweze kusaidiana kutoka hapo mlipo tu kuweza kufika sehemu nyingine.
Ndio. Ah, basi poa, hamna shida, nitamuelekeza.
Sawa?
Sawa.
Sawa. Dada,
Be.
tusilikalie kimya hili swala.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Nashukuru sana.
Wewe dogo unacheka nini? Wewe dogo unacheka nini? Wewe acha ushamba mdogo wangu, wewe vipi?
Bwana usipanic bwana.
Ah, dogo anazingua. Na wewe zamatu mkubwa nzima wewe.
Wewe anakucheka umechelewa.
Acheni dharau.
Ayubu, hivi wewe baba ametuita kikao hapa afu unakuja saa hizi.
Chelewa. Yeah.
Alafu unakuja unaongea lugha ambazo sio nzuri mbele ya baba. Hivi unajisikiaje wewe?
Ndio niulize sasa, mimi mwenyewe nina harakati zangu vile vile.
Harakati kushinda mimi mzazi wako.
Ndio mngeniuliza mimi mwenyewe nina shida zangu vile vile, somo naanza kucheka cheka tu kwa watoto wa kike.
Lakini anachonishangaza Blaza Ayubu, anataka kile kiasi ambacho kilichokuwepo benki kinachotaka kutusaidia sisi wanafamilia, anataka tukichukue kile tugawane, kila mtu afanye matumizi yake.
Kwa hilo mimi sipo pamoja nao.
Blaza.
Oya oya oya, mbona makelele mengi vipi zile? Oya, mwache mwache mwache. Oya, mwache kwanza, mwache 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 mwache.
Naomba niache kwanza blaza.
Mwache mwache mwache.
Niache.
Mwache.
Naomba mniache tulia. Tulia.
Oya, mwache kwanza, mwache dogo. Mwache mwache. Wewe dogo.
Tulia.
Ona semaje?
Hebu tulia. Hebu tulia.
Mwache kwanza, mwache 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 mwache.
Niache kwanza.
Mwache.
Shemeji naomba niache.
Mke wangu niache.
Niache kwanza shemeji.
Wewe niache.
Niache kwanza.
Wewe Nembo mwache, mimi nataka nimuonyeshe kwa sababu muda mrefu nilikuwa naongea mimi nasikia.
Yaani nakutafuta sana katika watu ambao nakutafuta mimi namba moja.
Mwache Nembo, mwache mwache.
Sijui unanielewa sijui. Kwa sababu mimi
Kwa sababu mimi mwache no. Niache.
nakwambiaje?
Mwache.
Nakwambiaje? Wote ingia kwenye anga zangu.
Dogo bwege ni shenzi nini wewe? Mwacheni kwanza nimuonyeshe.
Sasa nakwambiaje? Nakwambiaje? Hapo bado nakwambia.
Mwacheni nimuonyeshe, mwacheni.
Wewe si mwema?
Wewe mtoto sana.
Bado utaingia kwenye anga zangu.
Baridi.
Rudi nyumbani. Rudi nyumbani.
Wewe dogo tunajifanya kibri.
Rudi nyumbani.
Unajifanya kibri dogo.
Yaani katika watu ambao wamepinda na mimi nimepinda.
Baridi. Wewe umepinda baridi.
Sawa.
Hapo sawa wewe.
Hii kesi haishii hapa. Mimi nitadili na wewe. Sawa, wewe rudi. Mimi naondoka.
Dogo bwege kweli. Ndugu zangu, naomba munisamehe sana.
Tulia kwanza.
Naomba mdogo wangu nisamehe.
Kasheba, tulia kwanza, tulia kwanza. Mguu wako mbovu.
Naomba munisamehe jamani ndugu zangu.
Subiri.
Mimi yote ndo nilifanya. Sister, mimi nilikwenda kwa mganga kwa ajili yako. Yote nimesababisha mimi, naomba munisamehe ndugu zangu.
Kwa nini mume wangu nakukatalia kiasi hiko lakini?
Nisamehe mke wangu.
Hauna hata roho ya huruma.
Sitarudia tena jamani ndugu zangu, naomba munisamehe, munisamehe sana. Sameheni ndugu zangu. Naomba munisamehe. Nimekosea ndugu yenu. Yote nimesababisha mimi, naomba munisamehe ndugu zangu.
Ndugu zako kashawapita.
Unasema?
Eh.
Hivi huyu Blaza Ayubu huyu ana akili kweli?
Sister, naomba nisikilize.
Ngoja kwanza mimi nifunge duka nimwendee kule kule nyumbani kwake.
Hapana, hapana. Usiende, hapana, hapana, mimi nakuomba usiende.
Wewe sister ni amna sister.
Hapana. Usiende.
Amna dada.
Nisikilize basi, usiende. Achana naye yule mpumbavu. Usiende bwana, usije mkaleta ugomvi, sawa?
Chozi la familia, chozi la familia, chozi la familia.
Nimetumwa na nani? Nimetumwa na nani?
Kwa hiyo ndio hivyo Kasheba. Lakini mimi nikwambia kitu kimoja. Unajua hili swala mimi limeniumiza sana. Lakini pia yani unajua sikulipokea vizuri kimsingi. Kwa maana ya kwamba Ayubu jambo ambalo alifanya anajaribu kutuweka tofauti sana sisi kama familia. Ni kweli kabisa. Lakini ile nyumba kwa sasa ni ya familia. Kwa sababu mama yenu nyinyi alikuwepo wakati wa enzi ya mzee. Lakini kwa bahati mbaya hao wote sasa hivi hawapo. Sasa hata kama yeye ni mkubwa kwenu nyie, lakini hawezi kufanya maamuzi hayo akiwa peke yake. Anauzaje ile nyumba? Afu nyie mnategemea wapi sasa?
Blaza Mato. Yaani Blaza Ayubu sasa hivi anafikia wakati sasa hivi, yani kifupi, yani tutashindwa kumuelewa.
Hivi huyu Blaza Ayubu anataka nini hasa? Blaza Matu, mimi nakuheshimu sana. Sijui unanielewa vizuri.
Kweli?
Lakini kwa hili Blaza Ayubu kiukweli ametukosea sana.
Hiyo ni kweli.
Sawa, ile nyumba mama yetu sisi na ndugu zetu, lakini si ndo ajamulie tu afikie kuuza nyumba. Kwa nini asikutafuta kaka mkubwa akakwambia bwana kaka mkubwa mimi ile nyumba nataka kuiuza?
Ndio hivyo.
Naomba nisikilize Blaza Matu.
Ndio.
Kweli mimi siwezi nikalifumbia macho. Nakuheshimu sana blaza wangu, lakini kwa hili mimi siwezi kuwa na, yani siwezi kuvumilia.
Hapana. Hutakiwi kuwa na jaziba kwenye kulitatua hili swala. Kwa sababu siku zote unajua huwa nakwambia kwamba wewe ni miongoni mwa ndugu zangu ambao mimi nawaamini sana. Sasa ukitumia nguvu kwenye kulitatua hili, maanake sisi tunakwenda kuitenga zaidi hii familia. Alafu itakuja kuonekana kama wewe na Ayubu sio ndugu. Mtakuja kufanyiana mambo ambayo yani hata kuja kuonesha kwamba mfano mzuri kabisa kwa jamii ambayo sisi inatuzunguka. Hili tatizo ni kubwa. Mimi najua hilo. Unafikiri mimi siumii? Mimi naumia sana. Lakini nafikiri ni busara zaidi kama tutatatua hili tatizo kwa kutumia busara kuliko kutumia nguvu. Itapendeza sana kama tutatumia busara kwenye kutatua tatizo hili kuliko kutumia nguvu. Kwa sababu ni kuahidi tu kwamba tukitumia nguvu, mimi naamini kabisa tunaenda kuipoteza hii familia. Huwezi jua kwamba Ayubu atajipanga kwa namna gani. Tukitumia nguvu na yeye lazima atajipanga kutumia nguvu. Hana akili yule. Wewe Kasheba ni mwelewa sana. Nakutegemea sana mimi. Naomba usiniangushe pia katika hili. Naomba tuwe pamoja, tuungane mkono ili tutafute namna, njia sahihi, namna bora ya kuweza kulitatua hili tatizo. Ingekuwa vizuri sana.
Blaza Matu, mimi blaza nakuheshimu sana. Sijui unanielewa vizuri, lakini ikiwa tumekaa hapa naona kama nachelewa.
Najua.
Acha kwanza mimi nikamtafute Blaza Ayubu, alafu mimi naye tutaongea vizuri baadaye.
Kasheba! Naomba unisikilize. Kwa nini hutaki kunielewa ninachokwambia? Sio peke yako ninakuumiza hili swala. Hata mimi linaniumiza sana. Lakini nakuomba sana kuwa mpole katika hili. Usiwe na hasira kiasi hicho. Hata mimi naumia sana kuona ile nyumba imeuzwa, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba ile nyumba ni nyumba ya familia na sio nyumba yenu nyie. Cha msingi wewe kuwa mwelewa, elewa ninachokisema. Lakini naamini kabisa kwamba hili swala tutalimaliza. Tusipende kutumia nguvu. Nakuomba sana. Nakuomba sana Kasheba mdogo wangu.
Sawa blaza, mimi nimekuelewa sana.
Mimi nashukuru sana kama utakuwa umenielewa. Kwa sababu nakuambia kwamba huwezi jua kwamba Ayubu sasa hivi anajipanga namna gani. Unaweza ukamtafuta kwa nguvu, kumbe na yeye alishajipanga kwa nguvu, kwa sababu anajua alichokifanya. Kwa nakuomba sana. Nakuomba tusitumie nguvu kwenye hili.
Blaza, mimi nimekuelewa sana. Na nimekubalia kutokana blaza, mimi nakuheshimu sana.
Hilo najua.
Lakini kikweli blaza, mimi naumia.
Hilo nifahamu.
Naumia blaza.
Hiyo hali ambayo wewe unayo, hata mimi naumia. Wewe ndugu yangu na wale ndugu zako pamoja na kakako Ayubu, wote nyie ni ndugu zangu mimi. Tulia. Itakwisha.
Sawa blaza.
Chozi la familia, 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 chozi la familia.
Kila kitu nakiona hapa ni cha kwetu. Karibu sana.
Nimekaribia. Wifi. Yaani kwa sasa hivi usiwe na huzuni. Hapa ulipo ni sehemu salama kabisa wifi yangu.
Nimekuelewa ifi yangu, lakini alivyotufanyia shemeji Ayubu, wewe kiukweli sijalizika naye.
Najua wifi, sio kitu kizuri, lakini usikae ukawa unafikiria. Kwa vile kaka tushaongea naye atalimaliza.
Sawa, nimekuelewa hivi.
Sawa, kama umenielewa ndio hivyo, sio unakaa unafikiria fikiria unafikiria kaka sijui nini, yani haipendezi. Sisi tupo, tutakuwa pamoja.
Sawa, wifi, haina shida. Kuanzia leo kawaida.
Uwe na furaha tu wifi yangu. Usiwe na huzuni, usiwe unakaa sijui kwa vile amefanya ujinga. Ndio kwa yaani unakosa amani. Haipendezi wifi, sawa?
Sawa,
Na mimi nipo hapa, ukiona uchovu tunaenda wote kazini.
sawa, haina shida.
Sawa.
Sawa.
Shikamoo.
Na mzee. Uko poa?
Shikamoo.
Na mambo vipi? Dada yako yuko wapi?
Wako huko shambani kwao,
Wapi? Mke wangu?
amepumzika shambani kwake, wote wako huko.
Shemeji na? Naomba unitie mke wangu. Bwana.
Mimi ni mchumba wake Kasheba.
Shemeji
Mm?
kuja.
Hawaja kufanya. Hajakwambia chochote.
Mm.
Aya, nenda nakuja.
Mume wangu nakuomba. Tafadhali. Unanitia mimi ubaya.
Mbaya kabisa. Kwa nini ninachoongea mimi wote kunisikiliza?
Pole sana.
Mimi nishakuwa.
Hivi huyu Ayubu ana shida gani?
Pamoja na yule dogo. Sio mchezo. Wewe. Na nyinyi washenzi mwachane na mimi kabisa. Wapumbavu, maneno ya wazee wahusu muachie.
Washenzi.
Mume wangu.
Na.
Mume wangu. Mko anapiga simu, Wifi Samia amezimia na hajielewi kabisa.
Mimi nilikuwa nahitaji amkute hayo alafu tuone hii pesa inatumika haitumiki kwa sababu yeye mshenzi acha amkute.
Mume wangu, kwa nini unakuwa hivyo?
Sitaki kusikia shemeji, kaa kimya.
Sasa unaongea nini wewe?
Kaa kimya Nembo. Nembo kaa kimya. Sitaki kusikia chochote.
Mume wangu, dada yako ujue.
Mimi nani? Kaa kimya.
Basi tujiandae tukamwangalie.
Kaa kimya shemeji, sitaki kusikia chochote.
Kwa nini unakuwa hivyo lakini mume wangu?
Nishakwambia kaa kimya. Mimi nani?
Dada yako yule ujue.
Mimi nani?
Mume wangu.
Sitaki kusikia chochote. Sasa huko mimi siji, nyinyi kama mnaenda nendeni. Mimi naondoka kivyangu. Kama unaondoka, ondokeni, mimi siji.
Kwa nini mume wangu unakuwa mkatili kiasi hicho lakini?
Nisamehe mke wangu.
Hauna hata roho ya huruma.
Kwa hiyo Kasheba hizi pesa anatumia ovyo ovyo. Si. Kwa hiyo hapa mkuleta nani?
Mami gani tunawajibishana?
Wewe mpumbavu, yaani wewe kuniambia hivyo mimi?
Kwa blaza, nini tatizo? Unagombana gombana.
Hayakuhusu.
Sasa ni usali naona mnagombana gombana bila sababu ya msingi.
Mke wangu tuondoke.
Unaenda?
Wewe nifuate mimi.
Sikiza mume wangu nikwambie. Yaani utafanya unajua sio vizuri. Yaani wewe umeamua kuiuza ile nyumba, hujanishirikisha chochote. Alafu sasa nikwambie, yule mtu uliomuuzia nyumba amevitoa vitu vyote akaviweka nje, afu sisi tulipoenda pale tumefukuzwa kama wanyama. Alafu leo unakuja kuniambia twende twende twende, siendi kokote.
Sio kila kitu ninachofanya mimi ni kushirikisha. Ile nyumba inanihusu mimi. Kama Nasoro, Kasheba, Jeyala nani wale pesa nitawapa mimi, wale kina Matumbulo iwahusu hata kidogo. Ile nyumba ya mama yetu sisi. Kwa hiyo hilo wewe alikuhusu. Au mimi nitawapa chao na wewe nifuate mimi mumeo.
Sikiza mume wangu, kwa hilo tu mimi sitaki. Haya, kama kama chao tutajua mwenyewe, lakini mimi hapa sitoki, siendi kokote, ukitaka nenda tu.
Okay, wewe unataka nini kunivumilia?
Bwana mimi sitaki kwenda kokote, mume wangu niachie.
Nataka kwambia tuondoke.
Niachie. Niache.
Tuondoke.
Sitaki.
Tuondoke.
Ah, niachie. Sitaki. Kama
Sikia kama kelele hivi.
Wewe.
Vipi kwani?
Niachie, niachie, niachie. Niachie.
Niacheni. Sawa. Poa wewe, poa. Tulia bwana, tulia. Poa. Mwachie. Poa.
Sasa
Ndio sawa.
kama tulivyoongea,
Ah, okay.
mke wangu nyumbani ameondoka na ninachohitaji mimi arejee nyumbani kwa sababu nishatumia nguvu zote lakini nimeshindwa.
Sawa, mkeo atatekwa na atachukuliwa, atawekwa sehemu ambayo wewe unahitaji mkute. Lakini kabla ya yote, mzigo wangu unahitaji kabla ya kazi. Vijana wangu nitawatuma.
Sasa wewe kama utatuma vijana utafanyaje? Lakini mke wangu mimi nahitaji arudi nyumbani.
Lete mzigo. Nachokizungumzia ni pesa. Hatuna kazi za ovyo hapa. Nafikiri umenielewa.
Na lingine mimi niko site hapa. Nimekuja kucheki mjengo wangu. Unajua napambana pambana.
Sawa, fanya hivyo.
Yeah. Ndio hivyo, mnichukulie huyo mwanamke mnipelekee chimbo. Kwa sababu mambo yangu yatavurugika nisipompata.
Blaza Ayubu, kata simu, tuna maongezi muhimu naye. Naomba unisikilize blaza. Yaani katika mtu ambaye unazingua ni wewe. Sawa. Kwa sababu tumepata taarifa kama ile nyumba wewe umeiuza. Alafu cha ajabu ile nyumba umeuza, ulichokifanya yani umejamlia tu mwenyewe kuiuza ile nyumba. Kwa nini usite na familia alafu tukaelewana kuhusu kuiuza ile nyumba? Na mpaka sasa hivi hatujui pesa umeiweka wapi. Kwa hiyo hilo swala kiukweli si limetuuma sana, na ndio maana tumeamua tukutafute tujue uko wapi ili tukwambie. We nyumba umeiuza, alafu cha ajabu mpaka sasa hivi hatujapata pesa kutoka kwako kusema bwana hii ile nyumba baada ya kuiuza bwana malipo pesa ndio hii. Kwa hiyo tunashindwa kukuelewa kiukweli.
Labda nikwambie kitu ndugu yangu Kasheba. Unaona hii nyumba? Hiyo pesa niliyopata nimekuja kushusha hapa na tutaishi wote, sawa? Nyinyi ndugu zangu, afu achaneni na wale akina Matumbulo. Wewe, Jeyala, Nembo na Solo. Nyinyi ndo ndugu zangu mimi.
Wamesikia Blaza Ayubu, nikwambia kitu kimoja. Sawa. Yaani kuhusu mjengo unaoona hapo ambao umeujenga. Sawa. Yaani mimi kama mimi binafsi yangu nimejitoa kwenye huu mjengo, mimi siuhitaji na unihusu. Ila sasa mimi ninachokihitaji mimi, hiyo pesa ambayo umeipata kupitia ile nyumba ambayo umeuza, rudisha kwa huyo bosi wako ambaye amenunua hiyo nyumba, alafu ile nyumba ibaki kuwa kama nyumba kwetu sisi wanafamilia. Kwa hiyo kuna mtu uliyomshirikisha.
Sawa, Kasheba. Kasheba.
Kwa hiyo umefanya upumbavu.
Kumshirikishia ni sawa, lakini sasa Kasheba, sikiliza.
Sisi hela tuitaki.
Mi nimekuja kuomba msamaha penu, niliteleza kweli, nimeomba msamaha lakini hakuna mtu ambaye amenifuata akaniambia bwana tumekusamehe aishe. Kwa hiyo mimi nikajiongeza, nikachapa change ule mjengo, nimekuja kufumua hiki kitu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo nyinyi chenu mtapata. Wewe huyu dogo umsikie.
Nisikilize kwanza Blaza Ayubu, nisikilize. Kwa hiyo ujinga uliofanya, mimi nakwambia.
Tutaishi wote.
Naomba unisikilize anachokisema Jeyala, yani ni sahihi kabisa.
Wewe mbona zingua?
Kiukweli wewe unazingua.
Yala.
Hicho kitu kiwezekana. Kwa hiyo mimi nakwambia kitu kimoja. Ile nyumba isiporudishwa, ili usiporudisha hela, karudisha ile nyumba ikawa yako sisi wanafamilia.
Hebu ongea kiheshima, mbona mwenzio katulia?
Heshima nini? Udadadeki kitu nini kinachotaka kukutokea wewe? Tena nitakifanya mimi mwenyewe na kuapia ile lakini.
Kasheba.
Mimi nakuapia.
Dogo toka naye.
Mimi nakuelekeza.
Toka naye huyu dogo.
Mimi nakuelekeza. Na kama kuna kitu unaweza kufanya wewe fanya afu tuone.
Unamsikia?
Nishakuchoka afu vurugu zako kitambo sana.
Sikizeni madogo. Unasikiza vizuri? Nishamuelekezeni msichotaka kuelewa nini? Sasa. Nishawaambieni hapo ndo nilishatoa huo mjengo, kwa hiyo mkitaka mtakuja kuishi, msipotaka basi nishafanya hivyo. Mimi ndo blaza wenu, tushaelewana? Mimi ndo blaza wenu. Kwa hiyo ninachopanga mimi lazima msikilize. Sawa?
Unaelewa? Tunasikizana? Poa, poteni.
Bibi Samia. Bibi Samia. Bibi Samia. Wifi.
Shida nini?
Musina ametekwa.
Nini?
Ametekwa Musina.
Na kina nani?
Watu siwajui.
Umekuwa umetoka wapi?
Tumetoka kule kwa mimi sasa hivi huku tumetoka tunakuja huku nyumbani kuna watu wamekuja hapo, watu wenyewe siwajui, watu walimteka, sini siwajui kabisa.
Kwa tunafanyaje hapa?
Kabisa kwa hili swala limetokea kweli, kwa sababu unajua Samia kanipigia simu afu mimi ni kama siliamini amini.
Na samaki. Hata mimi dada Samia, na ndio maana akaniambia nije huku kwako. Kwa sababu na yeye taarifa hizo anazo na ndio aloniambia mimi nije huku.
Lakini hata hivyo ninachoshangaa, kwani ametekwa kwenye mazingira gani?
Sasa hapo sasa Shembu, hapo ndo ambapo hata mimi kichwa kinaniuma. Kwa maana ya kwamba sielewi, alafu hata sababu ya kwamba yeye atekwe sijui. Sijui ametekwa kwenye mazingira gani na kwa nini atekwe. Yaani hicho ni kitu ambacho mimi najiuliza sana, lakini mpaka sasa hivi sijapata majibu. Wakati nakupigia ile simu wakati
Hodi hapa. Karibu. Habari zenu?
nzuri, karibu.
Ah, asante. Bana, samahani kwa kuwaingilia kwenye maongezi yenu. Kuna taarifa moja ambayo nimeileta hapa nyeti kidogo. Katika matembezi yangu nimemwona mke wa Ayubu, kuna vijana inaonyesha wamemteka. Na katika ufuatiliaji wangu nimekuja kugundua kwamba wamempeleka kwenye lile pori la Kipande. Unaujua vizuri?
Nalijua.
Kwenye msitu wa Kipande.
Na katika kuangalia angalia nikaja kugundua kuna siri ambazo zinaenda kwa Ayubu. Kwa hiyo wale vijana inaonyesha kabisa wametumwa na Ayubu. Ayubu? Yeah.
Hapo mimi mbona sielewi kitu hapo? Hadi wewe shemeji. Ayubu si ndo si mkewe, sasa anamtekaje mkewe?
Una uhakika? Nina uhakika kwa 95%. Kwa hiyo fanyeni uchunguzi muweze kuangalia.
Sasa kabla hujaondoka mimi nikuombe kitu kimoja. Utoe ushirikiano wa kutosha kwa sababu wewe ndio unayetambua kila kitu. Sisi kufanikisha kumpata ndugu yetu.
Haina shida. Baadaye.
Awe si wewe.
Karibu sana baba.
Sawa.
Ayubu anamtekaje mkewe? Hivi iko sawa sawa kweli? Anaweza kumteka mkewe wewe?
Blaza Mato. Mimi hapa naona kama tunachelewa. Sijui unaelewa vizuri. Kutokana lile poli mimi nalijua. Acha mimi niende.
Kasheba, umeshaanza. Hautakiwi kukurupuka siku zote nakwambia, wakati unaamua kufanya maamuzi yako hupaswi kukurupuka. Hivi lini utakuja kunielewa? Hili ni tatizo limetokea. Kaka yako Ayubu unamjua jinsi alivyo. Mimi ushemeji nikwambie kitu kimoja. Naamini, yaani inawezekana kabisa nikaamini kwamba Ayubu anaweza kufanya hivi. Kwa namna Ayubu alivyo sasa hivi, haya yote inawezekana akayafanya. Ila niseme kitu kimoja. Kasheba, hupaswi kukurupuka katika kufanya maamuzi yako siku zote. Na huwa nakwambia na leo nakukumbusha.
Mke wangu, mimi ndo nimekuleta huku. Nimetumia nguvu kubwa kukuleta huku. Kuna jambo nataka nikuelekeze. Muda mrefu ilikuwa nimekuficha. Sawa. Mimi kuna sehemu nilijenga. Katika pesa ambayo tulipewa wewe nikakupa shilingi 200,000. Lakini nilikuficha. Na ile nyumba kweli mimi nimeuza. Na hiyo pesa kuna sehemu nimeweka, nahitaji nikamalizie ile nyumba.
Na kwa nini usinishirikishe tokea mwanzo mume wangu?
Na
Kwa nini lakini unakuwa hivi?
nilijitahidi sana kuwa pamoja na wewe mke wangu, lakini ulikuwa mkaidi, hukutaka kunisikiliza. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu nikafanya ikawa nakuficha. Ukuwa na yaani ukuwa pamoja na mimi kabisa mke wangu. Na hili jambo nimefanya kwa sababu yako wewe mke wangu na wale ndugu zangu wadogo.
Kwa nini haukuwa mwazi tokea mwanzo mume wangu?
Sikuwa mwazi kwa sababu familia kwanza ilionyesha kunitenga mapema sana. Kwa sababu nilipodai pesa walijua kwamba mimi nataka nikafanyie mambo ambayo sio sahihi. Wakati mimi nina haki ya kudai ile pesa. Kwa sababu vile vile mimi nina mambo yangu. Pesa ilikuwa isaidie familia. Mimi sio mwana familia. Kwanza kwa hilo naomba unisamehe. Mke wangu bado nakupenda. Unaelewa? Wewe. Naomba unielewe. Maamuzi niliyochukua ndio sahihi. Sawa. Nagwe. Wenzio kwa
Washikaji, kuna sehemu moja ameelekea.
sasa wale jamaa mimi nilishawalipa.
Ninachohitaji nipe kampani. Ungana na wale wenzio nipe support mpaka ile jambo lifike tamati. Sawa?
Hamna shida kwa hilo.
Mke wangu. Kwanza kwa hilo naomba unisamehe. Na ambaye atakufuata wakati nimekuchukua mke wangu hataki kufuata, atafanya kitu kibaya. Sawa mke wangu? Kwa hiyo sasa hivi ninachokuomba mke wangu, naomba unielewe, tuondoke wote sawa? Na kamata.
Sikiza, umesikia? Kama ungenisikiza mimi, hayo yote yasingetokea. Sema kwa kuwa umeamua atokee, basi nyinyi si mlianzisha, mimi ndo nalimaliza. Sema wewe ndo umeamua atokee. Mimi yule bosi nilifuata tu hela, umesikia?
Sitaki. Sitaki nyinyi wote wabaya. Shemeji. Shemeji.
Sikiza. Mimi nitaka kuambia kwamba mimi nakupenda. Kama sio hivyo,
Blaza Ayubu yuko wapi?
Wewe hizo pesa za nini?
We Samia, mimi kitambo tu nilikuwa najua kwamba wewe mchawi wangu.
Wewe unadai hela mara ya kwanza kama hela ulipewa, hamna uchofanyia. Sasa hivi ukipewa utafanyia nini? Hata kama ndio mume wangu, kwa sababu mimi ndo unanitia kwenye ubaya. Yaani wewe sio kama utaonekana mbaya, mimi ndo nitaonekana mbaya. Kwa unachokuomba mume wangu achana na hizo mali. Sipo pamoja nalo kabisa na ninakupiga.
Baba, mimi ni mwanafunzi na nahitaji kusoma. Magomvi haya ni bora yaishe, hayana maana yote. Ni bora nisomeshe mimi niwe daktari nikuonyeshe wapite. Mtaumizana utaenda mbali. Ninakuomba blaza.
Vizuri sana mdogo wangu, una akili sana. Nani kakufundisha?
Hajanifundisha mtu. Sababu mimi ndio nakuomba.
Sasa shemeji nikwambie. Kwa tabia yako uliyofanya kule ndio ikawa kuna mtu ampendezeka naye.
Kwa hiyo mimi nilipopigwa nyimbo na furahi manake. Sasa iwe nzuri iwe mbaya, mimi ndo nimefanya na nitaendelea kufanya mpaka nipate changu.
Shida yangu, kuna dadangu ananisumbua sana.
Wewe unatakaje labda? Unavyotaka wewe.
Ninachohitaji mimi usimuue, lakini mpe adabu kwa sababu haelewi.
Umefanikiwa.
Ambaye atakufuata wakati nimekuchukua mke wangu, hataki kufuata, utafanya kitu kibaya. Sawa mke wangu?
Blaza Ayubu, nimekuja hapa nimekufuata wewe.
Kelele!
Mume wangu kwani vipi?
Mke wangu! Mke wangu! Blaza Ayubu! Blaza Ayubu! Blaza Ayubu! Blaza Ayubu! Blaza Ayubu!
Peter,
Ongea. Kumbe ni ndugu yako.
na maana siku zote hujui familia yangu mimi?
Chumbi. Wewe na yule ndugu yako. Chinja.
Leo ndo mwisho, siku yako ya mwisho. Seba, ondoka naye.
Sasa kama tulivyoongea,
Kana lile pori mimi nalijua. Acha mimi niende.
Hatuna kazi za ovyo hapa.
Sasa hili swala mimi linaniumiza sana. Tunatakiwa tumtafute Ayubu kwa namna yoyote ile tuweze kuongea naye.
nani wale pesa nitawapa mimi, wale kina Matumbulo iwahusu hata kidogo.
Sasa kwenye mazingira gani?
Chozi la familia, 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 chozi la familia.